Miongoni mwa vitu ambavyo jamii haifahamu ni kuwa kuna wimbi la watu mtaani wanaoishi kwenye mazingira magumu wakikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo magonjwa, umaskini na kadhalika. Mbali na kuhabarisha na kuburudisha, Global TV pia tuna jukumu la kutupia macho jamii, kuisaidia, lakini pia kuyawasilisha matatizo yao kwa umma na serikali ili waweze kupatiwa msaada. Wiki hii kwenye Global Jamii tumetia nanga hadi maeneo ya Mbezi kumtembelea baba mmoja ambaye anasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, ambayo magonjwa hayo yamepelekea mke wake kumkimbia baada ya kuchoka kumhudumia. Na hapa mwandishi wetu Eva Aaron ana kisa zaidi.
Heshima yako baba.
Hapa.
Unaweza kutupa historia yako kwa kifupi?
Mimi naitwa Mathias John. Nimezaliwa Mbezi Beach kule. Nimesoma shule ya msingi Tanganyika Packers pale zamani. Mpaka darasa la 7 ndipo nilipoishia hapo. Sikuweza kuendelea na masomo.
Ulikuwa ukijishughulisha na nini?
Nilijiunga katika shughuli za uvuvi. Toka hapo nilianza kwenda baharini kuvua, basi tena sikushughulika na shughuli nyingine yoyote zaidi ya uvuvi.
Na tatizo hili lilikuanza lini?
Kwa 2009 ndipo liliponianza.
Lilianzaje?
Niliona tu kwamba mwili wangu unaanza kupungua, nikitembea siwezi kuwa na mwendo mkali, najikuta tu mara nimeteleza, nimeanguka, lakini nikawa sijui nini kinachonisumbua.
Uliwahi kwenda hospitali yoyote kwa ajili ya matibabu?
Nilifika hospitali kaangaliwa angaliwa, lakini sikuweza kupatiwa tiba maalum.
Hospitali walikwambia ni tatizo gani linalokusumbua?
Aliniambia tu kwamba hii ni stroke tu ndio inayokusumbua, lakini hakuniambia kwamba ni nini.
Waliweza kukupa dawa zozote za kutumia?
Nilipata dawa kidogo nikawa natumia, lakini hazikuweza kunisaidia kwa kweli.
Na ni changamoto gani sasa unayoipitia ukiwa hivi hauwezi kufanya chochote? Hebu tuambie ni changamoto gani hasa inayokusumbua?
Kwa kweli nina hali ngumu. Siwezi nikaficha, nina hali ngumu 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 sana ya maisha. Yaani hali ngumu. Naomba kama wananisikia na kuniona, naomba msaada wao.
Ulikuwa unaomba msaada gani sasa kwa Watanzania wanaokutazama hivi sasa kupitia Global TV Online?
Tena naomba msaada hata kama watanitafutia labda vitendea kazi hivi biashara vile, nikawa napata pata hela kanitafutia, kwa sababu na watoto wewe wanasoma, lakini hali ilikuwa ngumu sana. Sababu kama unavyomuona babangu mwenyewe ndio huyu, hali yake na yeye ndio kahangaike aje nisaidie mimi, kahangaike huko aje nisaidie.
Ni biashara ipi ambayo wewe ungeweza kuifanya ambapo Watanzania wangeweza kukusaidia?
Kaa yoyote ile ambayo naona kwamba itakuwa inaniingizia kipato, kwa sababu nahitaji hata kwa tiba bado sijakata tamaa. Nahitaji nipate pesa kwa ajili ya tiba vile vile. Lakini najua itakuwa inanisaidia kwamba tutakuwa tunakula vizuri na tiba zitakuwa zinakwenda. Na mtoto atakuwa anakwenda shule vizuri vile vile bila tatizo.
Ni miguu tu inayokusumbua au kuna kitu kingine kinachokusumbua?
Tumbo lilikuwa kama vile kitambi fulani hivi ambacho kilikuwa ni tumbo labda linajaa upepo, yani tatizo kubwa ndio lipo hapa. Kwa linajaa upepo ya tumbo. Sasa upepo wake kutoka sasa ndio kazi, yani ulipo kando hapo hapo.
Na ukila haikupi shida, unapokula labda chakula tumbo halikupi shida?
Chakula chenyewe na chakula ni kidogo mno. Yani chakula kidogo ambacho ninachokula.
Okay, na mikono inakuwaje? Kwa sababu unaona kama unashika kwa shida, mikono unaifanya hivi inauma au inakuwaje?
Yaani imekuwa kama ina ganzi yani. Yani haina uwezo kushika chochote.
Kwa hiyo kula unakulaje?
Kula hapa nalishwa, tunaikiwa chakula hapa.
Okay.
Nakula.
Labda kuoga, kwenda uani inakuwaje?
Vyote nabebwa tu.
Okay. Pole sana.
Sasa.
Huyu ni mwanangu wa pili katika watoto wangu sita, huyu ni wa pili. Amezaliwa miaka 46 iliyopita.
Na akaenda shule ya msingi hapo Kawe, akamaliza mpaka darasa la 7. Alipomaliza hapo akajiingiza katika kundi la uvuvi, kuanza kazi ya uvuvi, na hiyo ndio shughuli aliyoifanya mpaka mwaka 2009 matatizo yalivyoanza, lakini kidogo kidogo ya kuanza kwa ghafla akakaa hapana. Alikuwa anakwenda kidogo anasema mimi jamani naumwa, miguu yangu haina nguvu, nikitembea kidogo kidogo, basi hivyo hilo tatizo likaendelea mpaka ikafikia hatua hii kutokuinuka kabisa mpaka hivi leo unavyomuona.
Hebu tuambie, kabla tatizo hili alijamwanza alikuwaje? Alikuwa ni mtu gani?
Yeye alikuwa mtu wa kawaida tu, mtu mzuri, mtu anayefanya shughuli zake kama kawaida. Kabla ya tatizo alikuwa mtu wa kawaida kabisa na kazi zake alikuwa anafanya, hana matatizo na mtu.
Okay, sasa ni hatua gani ambazo mmeweza kuchukua ili kuweza kumsaidia?
Kwa sababu hatua ya kwanza ni kwenda hospitali, na hicho kitu tulifanya. Akaenda hospitali akapata tiba, na kama unavyoona ziko picha zake hapa za x-ray za kila aina. Basi wakatuambia kama matatizo yake kiuno, basi ndio akifanya kazi, mawasiliano yale kati ya huku na miguu yamekuwa yapo. Ndio hilo tatizo linamsumbua mpaka leo. Sasa basi mpaka leo hatujakata tamaa ya kutaka apate tiba ili apone, lakini sasa ule uwezo ndio kwa mdogo, kwa sababu kila unapokwenda inahitajika pesa, kila unapokwenda inahitajika pesa, na pesa hatuna. Na mimi hali yangu unavyoniona duni.
Ni changamoto gani sasa ambazo mnazozipitia kulingana yeye ni mgonjwa na pia ana familia? Ni familia gani mnayoipitia, ni changamoto gani mnayoipitia nyie kama wauguzi?
Sisi changamoto yetu ni kutaka ili kujikusanya tupate nguvu, apate tiba tu, lakini ule uwezo ndio unaotuangusha, kwa sababu tunataka tuende sehemu fulani, lakini unakwenda vipi kule pesa wakati huna? Na sasa hakuna kitu utakachokwenda kama wewe ndio ukapate bure. Huko hospitali kwenye moto tulimopita tu kwa pesa, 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 pesa. Hata hiyo unaisikia hospitali sijui ya mkienda mtasaidiwa, lakini ukienda kuna kwambia tunataka pesa. Au unaweza kuchukua vipimo wakakwambia nendeni mkanunue dawa hizi hizi. Ukienda kwenye duka la madawa unaambiwa shilingi 70,000, 80,000. Na wakati ule mfukoni labda ulikuwa na shilingi 20,000, haitoshi hata kununua nusu dozi. Hiyo tunapata tatizo kubwa sana. Na linatuumiza mpaka hivi leo unavyotuona. Tumekaa tu kama tofali lilivyokaa.
Umesema kwamba wewe ndiye unayemuuguza, na nyuma alituambia mgonjwa mwenyewe alituambia kwamba ana familia, ana watoto, ana mke, mke wake yuko wapi?
Mke wake huko huko Kunduchi Mtongani ndiko alikokuwa anaishi nayo kabla ya matatizo. Lakini baada ya matatizo tu akawa tuambia hapa, kama mimi mtoto wenu huyu mnisaidie kumuuguza. Kwa maana yeye kama ameshindwa, na wakati bado anatembea mwenyewe kumwekea maji msalani, anaenda mwenyewe anaoga, anajisaidia, anarudi, lakini akashindwa, ndio ikabidi tumfuate, maana mimi ndio mwenye uchungu na mwanangu. Kamleta hapa. Ndio mpaka sasa ninaye, lakini yeye yuko huko Kunduchi.
Na kuanzia umemleta hapa, umeishi naye hapa, huyo mwanamke alishawahi kufika hata
Hajafika hapa.
na watoto wako wapi?
Mtoto wake mmoja huwa anakuja, ule wa kiume ambaye anasoma. Hata juzi alikuwepo hapa.
Labda utuambie ana watoto wangapi?
Mtoto wake ninayemfahamu mimi aliyekuwa naye ni mmoja, huyo wa kiume ambaye anasoma.
Kwa hiyo mwanamke hamna msaada wowote tangu aanze kuumwa, hajawahi kutoa msaada wowote
Hatujaona msaada wake mimi.
wala kuulizia kuhusu hospitali, matibabu.
Hata siku moja. Yeye amtume mwanawe aje huko, nenda kawaambie familia huko babu yako na nini, kama na msaada wa uniform za shule nini, kwa mambo kama.
Unawaambia nini sasa watazamaji wanaokutazama hivi sasa, wanasikia unayoyaongea, unawaambia wakusaidie nini wewe kama baba mzazi wa mgonjwa huyu?
Tunaomba Wasamaria wema wanisaidie kwa hali na mali ili niweze kumtibia. Mungu anaweza akaleta heli yake akapona, akaendelea na shughuli zake, na kila mtu akawa kama kawaida na shughuli zake, kuliko kama sasa hivi mzigo umekuwa mkubwa.
Ungetamani kumuonaje mwanao kesho?
Anainuka, anatembea na anafanya shughuli zake. Kwa sababu hata mimi pia ningepata nafuu.
Sasa kama watazamaji watahitaji kumsaidia, watamsaidiaje?
Watanipigia simu yangu niwape namba
Ndio. Na namba zako ni ngapi? Zitaje namba zako.
0686438636.
Unaweza kumsaidia baba huyu kupitia namba zinazopita hapo chini. Ulikuwa nami Eva Aaron, lakini nyuma ya kamera ulikuwa na Asha Kabuga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.